Watu wa Mungu, unaweza ukajiuliza swali, kwa nini Yefta alitoa sadaka ya nadhiri kama alivyomwahidi Bwana? Alijua kwamba kulikuwepo na mashahidi wa Mungu. Nimekufundisha hapa juu ya mashahidi wa Mungu. Unapofanya jambo lolote mahali popote, hata unapomwekea Mungu nadhiri zako, mashahidi wa Mungu wapo na wanashuhudia. Na Yefta alijua hapo alipoweka nadhiri, maana aliweka nadhiri kabisa Yefta kwenye kitabu cha Waamuzi. Wacha nikukumbushe kitabu cha Waamuzi ile sura ya 11, kitabu cha Waamuzi ile sura ya 11 mstari wa 30. Yefta anaomba akisema, naye Yefta akamwekea Bwana nadhiri akasema kwamba wewe utawatia wana wa Amoni mkononi mwangu kweli, ndipo itakuwa ya kwamba kile kitakachotoka katika milango ya nyumba yangu kunilaki hapo nitakaporudi kwa amani kutoka kwa hao wana wa Amoni, kitu hicho kitakuwa ni cha Bwana, nami nitakisogeza kiwe sadaka ya kuteketezwa. Yefta anamwekea nadhiri namna hiyo Mungu, na hakurudi nyuma alipoona binti yake ametoka kwenye milango ya nyumba yake, akatoa, kwa sababu alijua Mungu ana mashahidi wake walishashuhudia. Pumzi yake ni shahidi, mbingu na nchi ni shahidi, malaika ni mashahidi, ile siku anaweka nadhiri yenyewe ni shahidi, na mashahidi wengine ambao hata sija kuambia. Na mimi nataka ujue ya kwamba unapomwekea Mungu nadhiri yoyote, mashahidi wapo wanashuhudia. Sio mashahidi wa wanadamu tu, mashahidi wa Mungu.